Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Faiza Ali.
Leo tumekuja hapa. Kwanza kilikuwa kitu gani tumekifuata hapa leo?
Tulikuwa tuna rehemu.
Na mtoto wako huyo mmeenda Mtwara, mmerudi. Dua ya kushukuru nayo imefanyika hapa. Umejisikiaje?
Najisikia amani kwa kweli, nashukuru.
Anaitwa nani?
Nimefurahi, anaitwa Hawa.
Anaitwa Hawa.
Eh, nimefurahi sana.
Ya, umefurahi. Watu wengi wamewatembelea. Hii inaonyesha kwamba na nyinyi ni watu ambao mnaenda kwenye shughuli za watu.
Sana. Eh.
Unawaambia nini?
Mimi nashukuru kwa kweli, shughuli imeenda vizuri. Tulisafiri, tumerudi salama, tunashukuru Mungu.
Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Mama Jazila, jirani wa Mama Hawa.
Mmekusanyika hapa. Mmewafikia ndugu zenu.
Sana.
Kwa nini umefika hapa?
Kwa sababu ni jirani, nimekuja kumsaidia kama majukumu moja mbili tatu. Kama haya ndo ya jikoni jikoni.
Ndio. Basi nikushukuru.
Asante.
Sofia sana.
Sofia, wewe ni jirani au ndugu?
Mimi ndugu.
Aha. Sawa, mmekuja leo hapa?
Niko kwa kakaangu.
Kakako Bigi Konde?
Tunatoka njia moja. Yeye ni Makonde, mimi ni Ndengereko. Kwa hiyo hata tukisema tupande gari moja sio mbaya.
Aha. Ala.
Salamu alaikum.
Okay. Umejisikiaje leo baada ya watu kuwahemea namna hii?
Asante, habari?
Abe?
Shikamoni.
Umejisikiaje leo kufika hapa na dua iliyoendelea?
Oi. Amani imetawala. Sisi tunashukuru.
Nimejisikia vizuri kwa sababu tumewakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki,
Ngoja tuende kule kwa Idi. Karibu na wewe.
Haya, asante.
na Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha wenzetu wakitangulia mbele za haki basi tuwakumbuke kwa dua. Kwa hiyo leo mimi nimejisikia vizuri, nimefarijika kwa hili lililotokea. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na hatuna budi kumpongeza kaka yangu kwa jambo kubwa alilolifanya kwa kweli.
Nakushukuru.
Asante sana.
Majina anaitwa Salum Bakari, maarufu naitwa Bigi Konde. Kwa siku ya leo nadhani nilikuwa na dua hapa nyumbani kwangu. Nilikuwa na rehemu waliotutangulia, miongoni mwao mzazi wangu Mzee Bakari Musa. Pia nilikuwa natoa shukurani kwa ajili ya safari yangu, nilisafiri na familia yangu kuelekea Mtwara. Basi pia nayo nimefanya jambo la kuunganisha kuweza kuwashukuru, mshukuru Mwenyezi Mungu, na pia wadau wangu ninapowaona hapo nyuma, nashukuru wameniunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Pia nishukuru sana Standard Radio kwa kuwakilisha watu ambao waliokuwepo mbele yangu, waandishi wa habari nyuma ya kamera, ambaye miongoni mwao akiwemo na Amini Nyahungo, pia akiwa na Chazi Kingoricho, akiwa na mwenyekiti wangu Dafi Nyandekwa, pia akiwa na mdau mwenzangu Laida Sima. Basi nawashukuru sana kiujumla watu wote waliohudhuria katika tukio hili. Sina mengi ya kuwalipa, basi nasema tu Mwenyezi Mungu awalipe pale walipoacha kazi zao, basi Mwenyezi Mungu akaziweze kuweka sawa na kuwaongezea kipato chao. Sina mengi sana, nasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote alionifanyia mpaka leo nimerudi tena Singida kutoka Mtwara, sio karibu, mpaka leo nimerudi Singida na familia yangu salama. Basi nashukuru na hili jambo limeshapita salama, jambo la kushukuru. Asante sana.
Naam, kwa jina anaitwa Dafi Nyandekwa, ni mwenyekiti wa Standard Salam Club. Hapa nilikuja kwa mwanachama mwenzangu, mwanachama wetu ambaye alikuwa na shughuli yake, alikuwa na dua. Kwa hiyo tumekuja kujumuika naye pamoja, tumetoka tumekubali wito, nawashukuru sana, na pia tumefika kwa pamoja. Hatuna dhani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Labda tu mimi ningeambia tu wadau waendelee kuungana kwenye matukio, mwenzetu anapopata jambo lolote lenye furaha, lenye shida zozote, basi tuwe tunashirikiana.
Kwa majina yangu Laida Sima au msemaji wa Songa Stars, nimekuja hapa maeneo ya Pungua kwa ndugu yangu mtuma salamu mwenzangu anaoitwa Big Boss, Big Boy kwa ajili ya dua ambayo tumeifanya salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeshirikiana na viongozi mbalimbali wa Radio Standard walikuwepo na si wenyewe watu masalamu tulikuwepo pamoja na bodaboda walikuwepo. Kwa jumla tulikuwa tumefanya mambo kwa ujumla kwa vizuri. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila jambo linalokuja mbele yetu tuwe tunatoka kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya undugu. Yangu ni hayo, Laida Sima.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Ustadh Ismail Ramadhani. Tumekuja hapa kwa Konde Boy, ametuita, alikuwa na shughuli ya kumshukuru Mungu na dua kuombea ndugu zake waliotangulia mbele ya haki. Tunashukuru basi kwamba shughuli hiyo Tumeshiriki na imeisha kwa sasa, basi tumeanza kuondoka kwenda kwenye shughuli zetu.
Umezungumza, umetoa mawaidha juu ya kushukuru kwa dakika 1.5. Hebu waambie watu hapa juu ya neema ya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa alichokuneemesha.
Ama hakika kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuneemesha, ama hakika ukifanya jambo hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza atakuzidishia kutokana na neema aliyokupa. Na vile vile kushukuru ni moja ya kutoa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu basi kakuruzuku, ambayo kwamba ni sadaka na hata kuwalisha watu vyakula. Basi kufanya hivyo kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu, ama hakika basi kwamba atakuongezea katika ziada ya riziki.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Anderson Gerson, ni mwenyekiti wa bodaboda stendi. Tumekuja kwa ndugu yetu hapa Bigi Konde, alikuwa na dua kuja kushukuru na kuombea ndugu zake waliotangulia mbele za haki, na tumeshiriki vizuri, naona tumemaliza na ndio hivi tunaondoka kurudi katika shughuli zetu.